هو القرآن.
Sisi leo hii sote ni watumwa, lakini tunatofautiana tu daraja ya utumwa. Sisi sote duniani ni watumwa wa wachache, na hili ndilo jambo ambalo linatakiwa litazamwe. Ni watumwa wa wale ambao wameanzisha pornography katika simu, katika mitandao. Sote sisi ni watumwa. Sisi ni watumwa leo hii wa yale yote yaliyoanzishwa ambayo kila tukikaa tunashindwa kuepuka nayo. Katika simu zetu, utumwa tuliokuwa nao ni wa hali ya juu sana. Simu ambazo zimeharibu familia zetu, zimeharibu sio watoto tu, mtu mzima mwenyewe anaharibikia ukubwani kama boga. Sio tu mtoto ndio anayeharibika kupitia simu leo hii. Kuna watu wazima na heshima zao, simu zimewatawala, uchafu wa simu umewatawala. Lakini ni nani aliyeanzisha utaratibu wa kupatikana hata picha za ngono na za uchi kwenye simu? Kuna watu. Ni nani aliyeanzisha riba duniani inayotesa walimwengu na kuwafanya wewe watumwa wa watu wengine? Huu ni utumwa. Kwa nini dunia haizungumzi? Kwa nini inatupa maana finyo ya utumwa ambao wanautaka wao? Unapokwenda kukopa leo hii ukawekewa riba kubwa, ikakufanya umtumikie yule bwana mpaka umlipe na riba, kisha ukishindwa aje akusanye makochi na TV na stuli na kila kitu, kwa sababu umeshindwa kulipa ile riba. Ile riba ni kwa ajili ya kuwa mtumwa wa kumtumikia yeye. Sasa kuna watu walianzisha vitu hivi. Leo hii walimwengu ni watumwa wa mpira. Mpira umewafanya wasiswali, sio swala ya subhi tu, umewafanya wasibebe majukumu katika familia zao, umewafanya wapigane, wajinyonge, waweke rehani hata wake zao. Dunia, wale wanyonyaji wameweza kushughulisha dunia ikawa iko bize na mambo ya kipuuzi, kisha wao wakaendelea na mambo yao. Tumebaki kushangilia, alafu binadamu anauzwa, na sisi tumebaki kujadiliana, kauzwa bei fulani, kaenda Arsenal, sijui kaenda Manchester. Ndio shughuli ambayo inatawala katika maisha yetu ya kila siku. Nani katutengenezea utumwa huu?